Sosopi, karibu sana.
Ndugu zangu wa Moshi, habari ya jioni. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Shimboni. Alafu naona kama ndugu zangu wako hapa andasuva. Wamasai wenzangu si wako hapa? Hebu weka mkono kama mimi, watu wa Moshi tusalimiane. Tusalimiane hapa katikati, mnaogopa nini hapa? Mpaka makamu atakapokuja nataka watu wote tu tumejaa hapo, sawa eh? Haya, weka mkono kama mimi. Ipe nguvu pekee, angalia usimpige mwenzio kisogo. People! Moshi people! Hakuna! Hakuna! Mpaka. Ninaitwa Patrick Ole Sosopi, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema mstaafu. Nipo katika msafara makamu mwenyekiti tangu tulipoanza operation kanda ya Nyasa, tukaenda kanda ya Kusini, tukaenda kanda ya Ziwa Victoria, Serengeti. Leo tuko kaskazini tangu tarehe 27. Tunazunguka kuzungumza na Watanzania kuwaeleza juu ya hatima ya maisha yao. Tunazungumza kuwaambia Watanzania kwamba hawa manyang'au pumzi imekata, sasa wanategemea polisi peke yake. Leo tunavyozungumza hapa, wako Dodoma kwenye bonanza la wasanii, wamechukua wasanii nchi nzima kwenye vikao vyao, sijui mikutano yao. Hawana uwezo wa kushawishi Watanzania tena kwa hoja, kwa ajenda juu ya maisha yao. Lazima walete waigizaji, waimbaji ili Watanzania wasikilize wanazungumza nini. Ndugu zangu watu wa Moshi, katika mkutano wao huo nimesikia wanajenga ofisi ya CCM ya bilioni 34. Hivi bilioni 34 mnaijua? Bilioni 34. Leo tunavyozungumza na CCM anataka kujenga ofisi ya bilioni 34. Watanzania ni masikini, elimu yetu ni duni, afya zetu ni hovyo, hakuna uchumi, hakuna ajira. Wanakwenda kujenga jengo la bilioni 33, waone namna ya kukaa kuendelea kutafuna rasilimali zetu bila kunawa. Leo tuna wilaya zaidi ya 139 nchi nzima, kwa maana ya bara 39. Tuna hospitali za serikali pamoja na za mashirika dini na watu binafsi ambazo zina hadhi ya kuwa hospitali za wilaya 180. Lakini leo tunavyozungumza, Watanzania wengi wanapata shida kubwa ya afya, lakini wao wanakwenda kutibiwa Ulaya. Hospitali zetu hazina vifaa vya kutibia Watanzania. Kuna kipimo cha CT scan mfano. CT scan ni mashine ambayo inaweza kufanya x-ray, kupima ubongo, kupima maini, kupima vitu ambavyo huwezi kuviona kwa urahisi mpaka utumie mashine. Dunia ilishahama, badala ya kutumia x-ray watu wanatumia leo CT scan mashine. CCM katika hospitali 180 zenye hadhi ya kuwa wilaya ni kati ya hospitali 5 mpaka 10 za wilaya nchi hii ndio zina mashine ya CT scan. Wakati gharama ya CT scan moja ni kati ya milioni 300 mpaka milioni 500. Kama ungekuwa na akili, kama ungekuwa unawapenda Watanzania, hiyo ofisi inayokwenda kujengwa kwa bilioni Hao manyang'au hawajui kwamba mna shida. People, hivi mnategemea CCM wanawapenda kweli? Hivi mnategemea CCM wanawaza juu ya maisha yenu? Msanuke. Amkeni wa Tanzania. Amkeni wafanya biashara. Amkeni machinga. Amkeni mama ntilie. Amkeni wakulima. Amkeni wafugaji. Nchi inakwenda kuuzwa na hawa manyang'au tusiposimama na Chadema. Tunahitaji tuibadilishe nchi yetu. Leo tunazunguka nchi nzima tunasema no reforms, no election, kwa sababu hakuna uchaguzi tena. Nchi leo haina viongozi ambao wanapatikana kwa sababu ya mandate ya wananchi. Wananchi hamna leo uwezo wa kuchagua viongozi mnaotaka. Ndio maana wanafanya wanayotaka wao, kwa sababu wanajua muda uchaguzi ukifika wanaweka vibaraka wao, wanafanya kila wanachofikiri na si kwa marais wananchi. Muungane na Chadema, tupambane tukazuia uchaguzi mwaka huu, kwa sababu tunahitaji kupata viongozi wenye hofu ya Mungu na matakwa ya wananchi. Mungu awabariki sana.
Asante. Naomba Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, ili nisipigwe mawe na watu wa Moshi, namuomba Mheshimiwa Raymond na kusimamia dakika moja tu.